Na mwaka huu hapa kuna mtu anataka kuoa, kikao kitafanyika, lakini kikao hiki mzee wangu ni kikao maalum kabisa, ni kikao cha kamati kuu kupitia Kiwanda Kiwandani 92.5 Mjini FM The Industry, kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa.
Yeah. Eh. Ndio.
Time yake hii hapa ya Kiwanda, na leo kwenye Kiwanda, guess what?
Leo kwenye kiwanda bwana tunazungumza na Makamua.
Yeah.
Yaani ndio kikao chenyewe.
Anajiita Magadududududumua.
Baada ya kuwa amefanya mambo yake yote, sisi kama wazazi tumemwambia njoo, tuna kikao na wewe.
Magadududududumua. Njoo, njoo. Njoo.
Eh.
Njoo ndio tuwajenge.
Makamua, mambo vipi?
Mzuka mwingi mpaka unamwagika.
Yeah.
Ehe.
Bana.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Naona nini umejipimp nini, umeendelea kujibrand nini, umejibrand.
It's all Gucci Gucci.
Gucci Gucci.
Yeah, all the timers.
Nakujua wakali kwanza mlikuwa si wanyonge.
Aya, unajua we always fashionable. Na
Wapoaji.
Wapoaje?
yani ndo hivyo, unajua mziki zetu zinakwenda na styles, zinakwenda na nini, lazima tuwe fashionable kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo we have to maintain tu.
Nani alikuwa mpole sana kwenye kundi lenu?
Mpole nadhani QJ. QJ ni mpole sana.
QJ.
QJ mpaka mafungu tuko tunampa yeye ashike.
Unajua nimezungumzia upole sio kwa muonekano.
Maana kwa upole ule upole ambao ni talkative, lakini ukija kwenye zile serious matter ambazo inabidi awe concerned kabisa moja kwa moja, ni mtu ambaye yuko serious. Labda usimpe tu mke akupelekee nyumbani, maana si unajua ni mngoni yule.
Bisho zaidi.
Bisho zaidi Jojojo. Young Dollar Baby.
Jocelyn.
Ongea tu, yani ongea.
Young Dollar Baby.
Utasikia kuhusu mziki da, yani sijui niseme nini.
Seme nini?
Wala Jos.
Bwana, juzi tulikuwa tuna ni juzi ni juzi.
Yeah, juzi.
Yeah.
Juzi.
Yeah.
Tulikuwa tunaulizana kama waliopiga mwingi kwa mwaka huu wa 2022.
Yeah.
Nashukuru ulikuwa ni mmoja wa wachangiaji wao.
Yeah, for sure.
Wachangiaji. Alafu nilifurahi kidogo ulivyoimba ile Jay Melody. Hebu tukumbushe ulivyopita, maana watu wengine hakujua hata kama ilikuwa ni wewe.
Unajua kwamba Makamua.
Ile nakupenda wewe, nakupenda wewe.
Jay Melody Makamua. Acapella.
Nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi. Oh my love, oh. Yeah, Jay Melody.
Bala amekuinspire nini sana Jay Melody? Kuna wasanii wengi Bongo.
Nimependa, unajua ni new species ambayo imekuja na kitu chake kizuri. Unajua eh? Unajua most of the new species wengi wamekuwa wanakwenda wanacheza sana western. Umeona eh? Lakini huyo at least amekuja na kitu ambacho kinaweza kuwa identification nzuri. Umeona ladha fulani ya pwani. Ukiangalia hata beats ambazo wametumia unaiona Bongo Fleva iko pale, upwani fulani umelala, basi ni kitu amazing for sure.
Mnaitaga nini si by Buddha?
Na ni tamaduni zetu kwa sababu unajua hata sisi wenyewe tumekuwa tuna tamaduni pia za pwani, tuna coastal regions ambazo ndo aina ya wasanii hawa unawasikia.
Yeah.
Kwa hiyo it's better for me kupenda kazi anayoifanya kwa sababu ina reflect moja kwa moja kwenye kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya.
All right.
Kwa hiyo ni mwendelezo tu. Kwa hiyo big shouts, yeah.
Yeah. Wasanii wengi hasa wa zamani inasemekana yani wengi huwa wanaona madogo wanazingua hawa. Yaani huo ni tofauti sana na ambavyo wewe unamzungumzia Jay Melody.
Yeah.
Kwa nini?
Wengi wanaangalia tu negative, yani negativity.
Yani wengi siku hizi hakuna mziki, yani unamsikia mtu yani kabisa ni siku hizi hakuna mziki, yani hawezi akamtaja hata Jay Melody.
Ama
Mziki upo, ni kwamba tu unajua nadhani wamekuwa labda wa psychological bias ama nini, lakini kama mtu artist unatambua kwamba kuna time, kuna teknolojia na hivi vyote vina change accordingly, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima ugundue, ufahamu uwepo wa new species kwa sababu ndo wakati wao wanafanya kile kitu kwa sababu ndo muda wenyewe unasema hivyo, umeona. Ukitaka kumuinspire kufanya kitu tofauti, basi lazima ukuwe naye karibu, umenelewa, upende kwanza anachokifanya na agundue wewe ni fan wake pia. At least you can share a bit. Ehe. Kwa hiyo ni time, ni muda wao, umeona. Hawezi kufanya kama sisi tulivyofanya, ni kwa sababu ya wakati na teknolojia. Yeah.
Wewe unapata nafasi labda kukutana na wasanii wapya Wanaoimba R&B kama wewe ama wanaimba Bongo Fleva na kukaa na kuwashauri au kuwapigia? Maana alikuja nani, alikuja Slota LWP,
Yeah.
Yeah.
anasema alimpigia simu Young Lunya apokei.
Yeah.
Apokei simu Country.
Country Boy akapokea siku ya kwanza alivyosikia bwana mimi naomba collab, kakata.
Kakata.
Apokei tena. Wewe vipi, umeshamtafuta labda msanii yote wa sasa hivi?
Yeah, mimi nafanya approach kwa mfano BMB Mapunch anafanya kitu kizuri ambacho kinanifurahisha pia. Na several times, kwa sababu hata mimi album yangu ninavyoifanya hii nimefanya kwa muda mrefu, lakini nimechukua sana mawazo ya new species, new generation, yeah, kabisa, kwa sababu ndio wakati wenyewe, lakini pia na mimi naruhusu kwa upana na wao kukipa nafasi kile kitu ambacho niko nacho. Kwa hiyo naamini tukicollaborate pale kuna kitu kitatoka, kuna chemistry kubwa inakuja. Mimi napata nafasi ya kuongea nao baadhi, tunakaa tunaongea, yeah, hivyo kwa ninaopata nao nafasi na wish pia kukutana nao wengine. Yeah.
Bwana era sana.
Eh.
Makamua, mimi nikikuangalia, by the way, siku zote huwa nikikuangalia tunashindwa, huwa sijawahi hata kukuuliza una umri gani. Umeona kuona yule yule ambaye nimemuona siku ya kwanza ndio huyo, yani uko vile vile.
Yeah.
Wasanii wengi wa zamani, kuna sio wote, kuna ambao wamekata lingi kabisa yani.
Azeeki huyu jamaa.
Yeah, for sure.
Ukikutana naye unasema huyu ni mwenzetu huyu, mbona kayumba hivi?
Mbona yeah. Yeah.
Wewe umejimaintain kwenye kitu gani?
Mimi nashukuru kwanza, nianze kushukuru sana Mungu, lakini pia nishukuru sana familia yangu kwa sababu mimi I came from a holy family ambayo pia imekuwa ikijali, imekufuatilia, kukipenda kile ninachokifanya. Kwa hiyo sisemi kwamba sijawahi kushake, sijawahi kuwa na psychological bias, vinatokea vyote kwa sababu whenever unakuwa kwenye position fulani na you are not into that kwa muda huo, lazima kuna jinsi ambavyo unakuwa kuna rupture, lakini you have to accept, alafu ukisha accept utajua jinsi gani ya ku flip over tena.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani nashukuru sana familia, lakini pia na marafiki zangu wa karibu ambao pia they are much concerned kabisa, ni kama familia yangu pia ya upande wa pili. Kwa hiyo ni hivyo sana. Wasanii wengi, unajua wasanii wako very sensitive, ukimpinch anasikia fast sana. Kwa hiyo wengi hawajataka kurealize kwa accept kwamba kile kipindi na ule wakati umepita, lakini pia tuko kwenye muda mzuri zaidi kwa sababu tumetoka kwenye analogia na sasa hivi tuko kwenye digital marketing, so it's much better.
Yeah.
Kwa mimi nadhani cha kuwashauri wangeweza ku calm down, kujua wakati ukoje, umeona, na nini kinahitajika, umeona, kwa sababu wana vipaji sana vikubwa. Still mimi naamini sana katika wao, lakini nadhani pia kidogo wanatakiwa hivyo kupiga moyo konde na kuendelea, kwa sababu maisha ya always ni dynamic, changing accordingly to the time and technology.
Eh. Unajua Zoge anachokifanya Makamua, unajua hapa katikati kumekuwa na issue ya mental health,
Sana.
Yeah, for sure.
changamoto ya afya ya akili.
Kabisa.
Anajaribu kuzungumza kwamba bana, kuna muda namna gani inatakiwa ujue namna gani ya kupambana na hiyo situation ikikutokea kama msanii, ili uweze kusettle, jiangalie umekosea wapi, ili tuende sawa, kwa sababu hili swala limekuwa serious kinoma noma.
Yes. Na uwezi usijiweke sana idle. Usijiweke sana idle. Fanya mazoezi, umeona, angalia, share, jaribu kupanua ubongo wako uone nini kingine kinafanyika, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Safi. Unatumia energy gani kuhakikisha kwamba mna connect Wakali Kwanza wote kwa pamoja hata sasa hivi kwenye kipindi?
Hilo liko likiupana hilo. Yaani liko kiupana hiyo, mimi natamani yani hapo tugande kama robo saa.
Kiukweli natumia sana energy kubwa. Energy kubwa kwa sababu ni still ni masuala hayo hayo, umeona, ambayo tunayoongelea hapa. Unajua hatuwezi kuwa sawa. Tunatoka kwenye familia tofauti, lakini pia tumezaliwa pia tofauti. Kwa hiyo sometimes kuwa na common interest pia ni issue. Umeona, ni issue sana sana sana. Kwa hiyo na kazi zetu nakuta kama hivi za makundi, ni lazima wote muwe mna common interest ili muweze kushare kile mlicho nacho na kukipeleka kwa society.
Okay.
Sasa kama kunatokea mmoja na psychological bias inakuwa ni tatizo sana. So natumia nguvu pia kwa napoweza, navyoweza, kwa navyoweza.
Haina noma bana, wakati huu tunapiga story na Maka Tudemua. Bana, nikwambie tu kwamba wale watumiaji wote wa CRDB Bank sasa hivi kuna mchongo Rahisi sana, yani ni issue rahisi sana wewe kuweza kutumia Tembo Card unapofanya transactions zako, malipo, au unapoenda kuchukua huduma yoyote au kupata huduma yoyote popote pale.
Yes sir.
Sasa hivi bwana, tunakwambia teleza na punguzo ukilipa kwa Tembo Card, ukienda eneo la Auto Express ama GSM Home kufanya manunuzi, ukitumia Tembo Card unapata discount ama unapata punguzo kubwa zaidi. Sasa hivi ukitumia Tembo Card yako kufanya malipo ukiwa Auto Express, furahia punguzo la 5% na huku pia unaweza kurudishiwa ama kurudishiwa 5% ya kiasi ulichotumia, lakini pia utaweza kufanya huduma mbalimbali katika tawi lote la Auto Express nchini, ikiwemo kufanya service ya gari yako, kununua vilainishi, spare, matairi ama nyingine kemkem. Vile vile furahia punguzo la 15% kila ukilipa kwa Tembo Card kwenye maduka ya GSM popote pale, umeelewa, nchini Tanzania. Msimu huu wa sikukuu unatakiwa kuhakikisha unalipa kwa Tembo Card, uteleze na punguzo. Tunakwambia tisha na Tembo Card. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Semsem pia bwana, tuko na Red Gold Tanzania, watengenezaji wa pilipili safi kabisa ya mwendokasi pilipili. Huyu anaitwa mfalme wa ladha mtaani, sasa hivi ameingia kwa shilingi buku 2 tu, yani 2000, so 3000, 2000 unaipata hii hapa kwa ajili ya kunogesha msosi wako pale ambapo unaingia kwenye mtikasi wa menu.
2.
Cheki nao leo hii kupitia 0787931461 kujipatia mzigo wa jumla, au pia unaweza kutembelea kupitia Instagram page yao ya Red Gold Tanzania kwa ajili ya kupata mchongo na maelekezo zaidi. Mwendokasi pilipili tunasema ni msisimko wa mtaa.
Msisimko wa mtaa.
Oh my God.
Bwana, mimi najua kabisa kwamba hakuna bima ya kudhibiti penzi ama ndoa isivunjike.
Oh.
Hakuna hiyo.
Haipo.
Lakini bima ya gari ipo, bima ya afya ipo, bima ya kilimo ipo, bima nyingi sana zipo.
Ipo. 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 Kusafirisha mizigo ipo.
Ipo. Yani design unakuta sasa hivi kuna mgao wa umeme.
Yeah.
Sasa umeme unaweza ukarudi, kumbe ile wiring ya nyumba yako haikuwa fresh.
Haikuwa fresh. Wewe.
Ukarudi cheche kidogo uko zako mzigoni kama hivi, una baba nani?
Unaambiwa ingia WhatsApp, ingia WhatsApp.
Ingia WhatsApp, ingia WhatsApp. Watu wanakutumia video, nyumba yako ndio inazidi kuteketea. Sasa kuondokana na haya yote, inabidi tujifunze kukata bima kwenye kila kitu ambacho tunaishi nacho.
Noma. Kabisa.
Sasa na kuelekeza moja kwa moja watafute hawa ndugu zetu wanaitwa Homan Insurance, wenyewe wanapatikana Kurasini Mivinjeni, Dar es Salaam, jengo la Africa, lakini pale wanapatikana gorofa ya 3.
Africa. Unapanda kidogo kama unakuja mjini hapa, lakini kidogo Ya tatu.
Gorofa ya 3. Unaona bana, lakini pia hata kama uko mkoani uko wapi, unaweza ukapigia simu na wakakuhudumia kupitia 0699 100 023 au tembelea page yao ya Instagram ambayo ni Insurance.
Ndio. Ndio. Safi. Oman Insurance. Yo yo, kwani Makamua ulikuwa una ugomvi na nani?
Kwa nini?
Nani alikuwa anatamani wewe ushuke?
Hiyo yani
Bwana,
Maana umebonga humu.
unajua kisa cha kujiita Amua, kwa sababu Makamua imetokana na mimi kwa ni kipindi najaribu kufanya fanya, watu walikuwa wanafanya pia mtaani, lakini
Yeah.
au unafanya unaimba imba unaimba imba vitu gani? Mbona si hatuelewi nini? Nikamwambia bwana, mimi nimeamua kufanya game, lakini kipindi kile sasa ikawa ilikuwa kwa Kiingereza ambayo ni decide. Yeah, lakini nikafikiria naweza nika come up na Bantu name ambayo inaweza kusound vizuri kabisa na ikawa remarkable. Umeona? Kwa hiyo nikachukua ile jina langu Mark, nikachukua na ile decide nikaifanya kwa Kiswahili ikawa Amua. Kwa hiyo Mark kaamua, kwa hiyo ikawa Makamua.
Amua.
Nikaua tu ile C ya kwenye jina langu ambayo ni Mark, kwa hiyo ikawa Bantu kabisa Makamua.
Makamua.
Yeah. Kwa hiyo ndo hizi hasira zote na kipindi hicho ndo hivyo yani.
Bwana, umeshawahi kukaa ukajua kwamba we ni mkali?
Baadaye sana kwa sababu unajua
Ngoja niko surprise, ngoja kwanza.
Hey, yo boy Mark Moore, Mark for more, Mark Sugarcane, Mark for himself. Upo leo 92.5 with Mark schoolmate Soggy Doggy Anter. Hey, my advice for you son. E bana, ile ngoma uliopiga na Squeezer ulinisikilizisha siku moja ila ilikuwa haijakamilika. You release you very seriously, man. You a classic, classic video, classic everything, promo ya from to. I know you got so many things, and I trust on you, man. You got a vocal, you got a melody. You're the legend, man. You're among the living legend. Keep it up, son. Don't lose. Don't lose up, right? Here with my boy Dennis is saying hi to you.
oh.
Umejua ni nani?
Huyo hiyo sauti hiyo nahisi ya Mike Lohelo.
Yeah.
Yeah, I say.
Yeah.
Oya son, big shouts. I see you, I hear you. Au sio bwana? Tuko pamoja sana.
Kwa hiyo ulimsikilizisha ngoma ambayo wewe hutaki kuirelease.
Bado hujaitoa. Kwa nini? Yaani ndio maana nimekuuliza, unajua wewe ni mkali na utoi ngoma.
Sometime unajua kuna watu ambao waga na wa trust moja kwa moja. Yeah. Mtu kama huyo Mike Lohelo, yani from the scratch ni bro ambaye amekuwa akiniinspire, akiniambia wapi pa kupita na nini na nini. Hata kwenye video anatamani unaweza kumuona na bang pale yuko yeye, Ommy Dimpoz.
Yeah.
Kuna mwanetu mwingine anaitwa Rama Mwanga, amefariki mwaka jana, I say rest in peace.
RP.
Rama Mwanga. Tena Rama Mwanga ndo kipindi hicho anasoma India, ndo alikuja na makago yote ya manguo nini tupendeze na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mike alikuwepo pale from the scratch. Kwa hiyo ni mtu ambaye I trust him, na ndio maana hata hii ngoma nilimtumia. Ili bwana vipi hiyo? Unajua kuna watu soge hata wewe mwenyewe ukiwatumia akisema no unaona huyu sio mchongo. Kuna mtu mwingine anaweza akashauri kwa unaona lakini wewe ukawa na wasiwasi. Lakini kuna mtu mwingine nikikutumia ukisema hii hapana, hata mimi mwenyewe nanipa mashaka, aweza niongeze
Hapana hiyo vipi?
Kwa sababu kuna watu wanasikiliza, wana sikio zuri, yani wana musicianship kichwani kwao. Kwa hiyo na wa trust sana. Yeah.
Yo.
Kuna mdogo wetu kwenye group letu lile la wasanii, Sam Pesa bwana. Anasema wanatamani ni bonge moja la ngoma.
Sama Pesa, big shouts. Hiyo ni ngoma ya kuishi kabisa, national anthem. Yeah, for sure.
Naomba nikusurprise tena hapa.
Naitwa Deluxe, natokea Kijitonyama Block 44.
Do.
Makamua ndugu yangu, sasa hivi tumekuzoea kukuona kwenye majukwaa ukiperform peke yako kwenye majukwaa mengi sana yani. Na mazoea mengine ambayo tumeyamisi zaidi ni ule utatu mtakatifu ambao uliunda kundi la Wakali Kwanza. Ule utatu ulifanya muziki ubadilike, ulifanya muziki uende kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu unajua ngoma zenu zote katika ule utatu zilienda, yani zilihit, unajua. Sasa mna mpango gani wa kurudisha ule utatu, tukapata zile radha ambazo mlikuwa mnatupatia kipindi kile, kwa sababu unajua miziki ya sasa hivi mingi sana imefanana, yani unajua mpaka kiasi unashindwa kutambua huyu ni nani, huyu ni nani, yani usipouliza unaweza ukajua msanii ndio huyo huyo. Sasa nyinyi ujue miziki yenu kidogo ilikuwa tofauti na ilikuwa ina radha zake, yani na msipofanya nyinyi hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akafanya. Sasa mna mikakati gani kurudisha huu utatu mtakatifu wa Wakali Kwanza, kwa sababu tumeuzoea sana yani una radha moja kali sana ambazo tunatamani tuendelee kuzisikia, yani msipofanya nyinyi manake hakuna mtu mwingine yoyote anaofanya, yani na mnakuwa mmetunyima vitu vingi sana yani. Kwa hiyo mikakati yenu ni ipi kurudisha hiyo radha ambayo tuliizoea miaka yote aisee?
Kiukweli hicho kitu ambacho amekiongea Deluxe, big shouts, ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe nakiwish siku zote.
Yeah.
Na I'm always ready for that, unajua. Lakini kama nikirejea maongezi yangu ya hapo awali, nilisema kabisa wazi kwamba biashara nyingi za watu zinazowahusu kikundi ama mtu zaidi ya mmoja, ni lazima ili ziwe accomplished, mara nyingi ni lazima wote mwe mna common interest. So you can see I'm ready, yeah?
Lakini wengine
Yeah. Umeelewa? Kwa hiyo
Sema
bwana,
I know.
kuna mtu alileta ngoma hapa yuko na QJ, unakumbuka?
naomba nivuruge kikao kile.
Yeah.
Nilikuwa nakwambia kwamba kuna story nitajielezea mimi ili yawe comfortable pia mjumbe.
Yeah. Yeah, yeah.
Kuna mwaka bwana, wakati bado show zile ndio tumeanza kulipolipo vile kidogo. Kuna show moja iliandaliwa, ilikuwa Diamond Jubilee ile ndogo ile.
Yeah.
Nilikuwa na perform mimi na Unique Sisters. Sikumbuki watu wengine, nadhani walikuwa ni wawili tu, na DJ alikuwa ni Bon Love pamoja na DJ Pinye Mkenya.
Yeah. Kutoka Kenya.
Sasa Marehemu Ruge alikuwa ananiaminia sana kwa sababu walikuwa wanajua mimi na rap, lakini nilikuwa na dance. Yaani ngoma zangu zilikuwa zimekaa hivyo kwamba watu wa dance. Kwa hiyo hapo ogopa, yani sina kibanda cha simu, sijui sina story, yani bado ni wa album ya mwaka 97, 97, 99 ndio nayo.
Yeah.
So yeye Ruge kesha waaminisha wale wadhamini kwamba bwana, leo mtaona bonge moja ya show kutoka kwa Sogi. Sasa siku hiyo mimi nikajiiba mapema, nikaenda zangu East Coast kwa GK. Nikakaa, kulikuwa kuna kikontena hivi, tukaanza kupiga vitu kwa sababu Ulikuwa sio utaratibu wa
Ndio nakumbuka.
Mm.
msanii kulipwa pesa ili ukaimbe.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo tumeanza kulipwa sasa.
Mm.
Kwa hiyo mimi ile hela nimechukua, nikaenda nikaanza kunywa.
Mhm. Mhm.
Mitungi sijaizoea.
Eh.
Nikanywa, nikatoka pale, nimeenda na Unique Sisters na perform nao.
Mm.
Beat inaenda kushoto, mimi verses zinaenda kulia. Wale wenzangu ile dancing yetu ilikuwa ni pamoja, yani tunacheza.
Mm.
Lakini wao kienda kushoto, mimi najikuta niko kulia.
Do.
Ruge baada ya pale sasa.
Mm.
Sitaki kuongea naye, sitaki kuongea naye.
Mm.
Kesho njoo ofisini, njoo ofisini.
Mm.
Kesho yake nimeenda.
Mm.
Yaani Sogi, Sogi, yani umenisikitisha. Yaani Sogi alitamani kulia.
Yeah.
Makamua nimetoa story, nakumbuka kuna show moja.
Mm.
Show moja, mimi ni shabiki sana wa muziki wa raga na dancehall.
Mm.
Kuna show ambayo alikuwa anaimba Beenie Man, aliletwa Tanzania.
Yeah, Beans concert.
Ehe, na nakumbuka Wakali Kwanza mliperform.
Yes.
Mimi nilikuwa ni shabiki yenu na nilikuwa niko backstage na nilikuwa natamani, yani nilikuwa najua ile jamaa wanaenda kuua.
Yes. Yeah.
Mm.
Kwa sababu ile natamani ndio ilikuwa iko juu kinoma noma.
Kwa sababu si unawajua
Na ile natamani yani ndio ilikuwa katika top 3 yani.
ya moto. Mm, mm, mm.
Lakini siku ile nikawa naona mbona hao wanarudia kama ile story yangu ya kulewa ile.
Mm.
Yani nikaona sipati kile kitu, yani kama hawako kwenye ile beat yao na nini.
Kwenye mstari yani.
Yeah.
Mm.
Basi leo hii nikasema nitakuja
Utapata nafasi ya yeah.
Mm.
na nikasema ili siwe muoga, ngoja kwanza nikuanzie na yangu ambayo ni ya ukweli.
Kwamba ni vitu ambavyo vinawezekana.
Vitu vinaweza. Na hiyo ilinifunza baada ya
So
Eh.
hapo.
Mm.
Kiukweli mimi huwezi ukanipa mtungi nikaupiga hivyo afu nikawaimbie watu.
Mm.
Yeah, ni kweli.
Haiwezekani.
Nimekuwa muoga.
Ni kweli.
Mm.
Sasa kikubwa kilichotokea siku ile, nakumbuka arrangement zetu sisi za show zilikuwa ni kuto perform playback.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni beat chorus ambazo zilitengenezwa kabisa official MJ Record. Lakini kilichotokea, wakati sisi tumeanza show yetu, jamaa kule kwenye cabin fedha zilikuwa chini sana za mic.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Zilikuwa ziko down sana kiasi cha kwamba mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naimba naona misuli inanitoka, lakini jamaa kule kakaa kakamata chupa ya bia sijui yuko namuona, yani namuona lakini ni kama hayupo pale yani.
Mm.
Yani ni kama naye ana party, yani kasahau kwamba yupo kwenye cabin pale na sisi tunateseka.
Ana kazi yake. Mm.
Kwa hiyo ile mpaka kuchange mission ilikuwa ni ngumu kwa sababu tayari tuko kwenye performance na tunaendelea na performance. Kwa hiyo tulichofanya ni kuteseka mpaka mwisho wa performance.
Du.
Umenielewa eh? Na jamaa namuona, yani nilikuwa natamani nimfuate, lakini hapo katikati kuna lundo la watu afu namuona yuko kule.
Mm.
Yuko na chupa yake.
Umeona? Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni technical reason kwa sababu cha kwanza tulikuwa tujisikii, hatusikii monitor, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo kilichotokea pale, watu ambao walikuwa wanapiga playback ndio walionekana wana vibe, kwa sababu mwisho wa siku kuna kuja kuonyesha kile ulichokuwa nacho, na pia kuna watu kuja kwenye performance lakini wanacheza wimbo.
Mm. Mm. Yeah. Do.
Umeelewa? Sasa sisi hatukutaka kufanya hivyo. Tulitaka kuonyesha umahiri lakini ili turn.
Mm. Mm.
Umeelewa, kulingana na technical terms ambazo zilikuwepo.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Yeah.
Actually ilikuwa ni problem.
Haya.
Sisemi kwamba hatukunywa.
Eh.
Ni kweli tulikunywa. Nakumbuka siku ya Marehemu Ruge pia alitokea, alikuwa kwa sababu he was one of the watu ambao wanafuatilia sana anachokifanya.
Mm. Mm.
Umeona? Hata Tell Me Why alisimamia yeye, rest in peace, lakini yes, alisimamia yeye na
Mm. RP. Mm.
Alafu umejuaje ndio ngoma ambayo leo tunamaliza nayo kipindi?
alikuwa na oh yeah.
Yeah.
Alisimamia yeye na hii na ndo alikuja pia kunifuatilia sana kwenye hiyo show.
Mm.
Alikuja kunifuatilia na nilikuwa nakunywa, nakumbuka nilikuwa nakunywa kipindi hicho.
Mm. Yeah. Eh.
Shit, nimekamata ile boto kubwa, si unajua ile kama mitungi ya mihani.
Eh.
Likawa liko kubwa.
Bwana tutakulipisha nani hapa?
Bwana, excuse jamani.
Eh.
Lakini sasa stories unajua zinanoga.
Eh.
Basi akaniambia hapana hapana hapana, wewe ni mwimbaji, hutaki kunywa bia nyingi sana kama rapa, unajua ehe.
Kwa ukanywa mtungi wa gesi. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi kiukweli nilikuwa napenda sana the way ambavyo alikuwa yuko concerned. Kama anavyosema Sogi, nilikuwa ni mtu ambaye anafuatilia na sikuwahi kujua kwamba mara kwanza nilimpelekea story ya kusema kwamba kwenye huo wimbo wa Tell Me Why ambao Sogi umesema utaucheza,
Mm. Mm.
kwamba nataka nimshirikishe rapper yoyote mwenye sauti nzito ili kuleta kidogo kitu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikawa na list yangu, nilikuwa na Lodize hapo, niko na Squeeze hapo, niko na Jizmabov, umeona, nikawa na Chidi Benz, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini finally tukanasa kwa Chidi Benz, aliwahi kufanya.
Mm.
Alipofanya ile, alipomsikiliza akasema, kumbe huyu ana akili.
Umeona, lakini alikuwa hapendi kusikia, yani alikuwa anaona kama hawa wauni wauni sijui labda au sijaelewa. Lakini baadaye alivyosikiza akasema mbona hichi kitu kizuri sana. Baadaye nikaona sasa tena anampa tena na collab nyingine na watoto wake wa THT na nini. Kwa hiyo ilikuwa hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni njia nzuri sana kwa Chidi Benz pia.
Sawa. Oi oi, inakuwa japo mjengoni nisome kama Gildas Andrew KG Master. Mzee wa kukimbia sijui kutoka nini nini Mbanga Mayovu Kigoma, kwa sasa nipo Olumo Mwanzo Temeke. Makamua ni miongoni mwa wasanii ambao nembo yao haitafutika, kwani wamefanya mambo mengi makubwa katika game la muziki na anatamani arudi kwenye game. Mjini FM inatamba inabamba, nashika namba 1. Lakini Malulu Junior yeye anauliza, ni kweli QJ kaokoka?
Yeah.
Ya, sisi sote tumeokoka. Sogi, wewe hujaokoka?
Bwana, hujaokoka bwana. Mimi sijaokoka wala bwana.
Mimi nimeokoka. I'm born again. Sema, unajua sasa kuokoka haimaanishi kwamba eti usifanye game au usifanye ni QJ kweli aliokoka. Yeah, aliokoka. Na nadhani pia sijajua kama ameendelea na hiyo imani, lakini
Kwa sababu ukizungumzia kuokoka nakumbuka ile kile time Msogi QJ anasema ameokoka, alikuwa anasema kabisa mambo ya mziki wa duniani na mimi sitaki.
Ya ndio.
Tuliogopa.
Mimi mwenyewe niliogopa. Nilikuwa naangalia interview moja, nimesafiri, nilikuwa niko mbali, nilikuwa niko Mbinga huko, nimekaa hotelini, sasa naona
Mchongo.
amekuja kuhojiwa sasa, na anasema mimi msipige hata zile nyimbo zangu nyingine. Nikasema oh my God. Itakuwaje sasa?
Mbona nataka kuharibu mambo?
Umeona? Yeah, for sure aliokoka. Lakini sasa kuhusu swala la imani personally right now siwezi kuliongelea sana.
Kuna kitu gani ambacho Wakali Kwanza mlikuwa mnakificha sana miaka yote mlikuwa mhitaji kabisa sisi tufahamu, lakini this time around unaona kwa sababu tuko kwenye process za kureunite, tulikuwa tuzungumze.
Kitu ambacho nyinyi hamkifahamu na watu hawakifahamu. Are you ready to hear this?
Yeah.
Eh? Na ni kweli mtakuwa surprised.
Yeah.
Yeah.
Wakati tunafanya project kama Wakali Kwanza MJ Record, Jocelyn alikuwa nje ya kundi.
Oh.
Na ndo maana kwenye video anatamani ni QJ Makamua featuring Jocelyn.
Ah, ndio.
Hamjawahi kushangaa hicho kitu?
Basi mimi nilijua jamaa alikosea tu.
Mimi nikajua ni utaratibu tu.
No, no. No. Hakuwa utaratibu.
Sasa ilikuwaje?
Na kwenye hiyo record ilifanyika alikuwa kai rapper mwingine kabisa. Lakini MJ akasema nyinyi Jocelyn ametoka nje ya kundi, lakini haimaanishi kwamba hamwezi kufanya kazi pamoja, kwa sababu still mnaongea, still bado mko na mahusiano tu mazuri.
Sababu zilikuwa nini za Jose kutoka?
Personally sijajua, labda aliona kundi linambana, umenielewa, labda anahitaji kuchukua kipato cha peke yake, labda sijajua what's the reason behind, lakini mimi niliona umoja ni nguvu, tunatakiwa tuwe pamoja ili tufanye vitu pamoja, na sometimes risk zinapatikana ukiwa pamoja, kwa sababu saa nyingine nyota yako inaweza kuwa dull na ukatembelea QJ na I trust his energy, na saa nyingine nyota ya Josi inaweza kuwa dull akatembelea kwangu.
Yeah.
Hiyo ndio advantage ya kuwa na crew, kwa sababu saa nyingine anaweza kushine Sogi, saa nyingine anaweza kushine Suma G. So kila muda umeelewa, mtu anakuwa yuko kwenye form hiyo, class yake inakuwa pale pale, lakini form huenda saa nyingine inakuwa imetoka, umeelewa, na nyinyi wengine mkasaidia kumleta kwenye form.
Yeah. Yeah.
So hiyo ndio advantage kubwa sana ya kundi.
Razaki.
Bwana, tulikuwa na wakati mzuri sana na QJ tena na Makamua, Mark to the Mua.
We got you. Anaitwa Makamua. Yeah.
Yeah, man.
Mzee wa Mua, Mua, Mua. Yaani watu wamekutengenezea hadi wameleta mua huu hapa.
Mua huu.
Tafuna.
Bwana, ilikuwa ni poa sana kuwa na wewe, si
Sugar cane.
Yeah.
Bana, mimi nimefurahi sana na kweli I see niko mjini, yani for sure.
ndio eh? Kama siku zote. Yeah.
Yeah, ni mjini kabisa.
Yeah.
Yeah.
Unaitwa Y kutoka kwa Makamua.
Tell me why.
Yuko na Chidi Benz.
Oof.
Bwana, usiku mwema bwana.
What?
Kikao chetu kinaisha namna hii.
Good night.
Street, the fit the street wako hapa.
Yeah, wako hapa.
Wewe.